Naam, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club leo hii inatarajiwa kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mechi hii itapigwa mida ya saa 1 kamili pale Meja Jenerali Isamuhyo, na baada ya Simba kuachana na aliyekuwa meneja wao au kocha wao mpya Pantev, hivyo basi kikosi cha leo kitasimamiwa na Suleiman Matola kama kocha mkuu wa Simba Sport Club. Sasa Suleiman Matola leo hii ameamua kuachia lineup mapema sana kikosi cha kwanza ambacho kitaanza leo hii dhidi ya Mbeya City ya huko jijini Mbeya. So kama unataka ujue ni kikosi gani, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na hivi ndo vitu ambavyo tunavitoa hapa Tubone Media, vitu ambavyo vina trend kwenye soka barani Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa leo tunaanza na lineup ya Suleiman Matola ambaye ni mwalimu wa Simba Sport Club. Ameamua kuachia lineup mapema kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Mbeya City, na kama kawaida golini ameanza na Yakuba Suleimani. Wengi tunamjua Yakuba Suleimani kwenye uwezo wake, hivyo basi leo yupo kwenye milingoti mitatu ya mnyama Simba Sport Club, na namba 2 akianza na Shomari Kapombe, team captain ambaye ni team captain wa Simba Sport Club. Shomari Kapombe tunajua uwezo wake wa kwenda kumwaga maji na uwezo wake wa kuzuia. Na namba 3 ameanza na Anthony Mligo, kijana huyu ambaye tunatambua uwezo wake pia kwenye upande wa kushambulia na upande wa kukaba. Lakini 4 na 5 pale Sentaf ameanza na Wilson Nangu, ingizo jipya la Simba hili, lakini kazi anayoifanya kukaba ni hatari sana. Lakini namba 5 ambaye atakuwa na clear mipira ni Lucien Delok. Tunafahamu uwezo wa Lucien Delok kwenye upande wa kuclear mipira na pia kuanzisha mashambulizi. Lakini namba 6 ameanza na Kamala, kiungo mkabaji huyu. Tunafahamu uwezo wa Kamala kwenye upande wa kukaba, ambaye yupo serious kwenye upande wa kukaba. Lakini namba 7 ambaye ameanza na Elie Mpanzu. Tunafahamu Elie Mpanzu ana uwezo wa kuzubaisha mabeki zaidi ya watatu na kutoa pasi za mwisho. Na namba 8 ameanza na Neo Maema. Tunafahamu mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Neo Maema aliwapatia Simba Sport Club goli moja. Hivyo basi ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na uwezo wa kufunga, na ameanza leo hii kama namba 8. Lakini namba 9 ikifuatiwa na Jonathan Sowah. Huyu ndo funga funga wa Simba, tunamjua Jonathan Sowah kwenye upande wa kuweka mipira kambani. Hana mchezo kwenye upande wa kuweka mipira kambani. Leo hii ameanza kama namba 9. Lakini namba 10 ni Jean Charles Ahoua. Tunafahamu uwezo wa Jean Charles Ahoua kwenye kupiga pasi za mwisho, na Ahoua ni mzuri sana kwenye mipira ya penalty, mipira ya faulo na mipira ya kona. Hivyo basi Mbeya City leo hii wajiazali, maana kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, ni hatari sana huyu. Leo ameanza kama namba 10, lakini namba 11 ameanza na Joshua Mutale Budo. Tunafahamu kasi ya Joshua Mutale Budo kwenye uwezo wa kukimbia na uwezo wa kutoa pasi za mwisho na uwezo wa kudribble mpira. Leo hii ndiye ameanza namba 11 Joshua Mutale Budo. Sasa hiki ndo kikosi cha Simba Sport Club kwa kabili Mbeya City, huku Suleiman Matola akisimama kama kocha mkuu wa Simba Sport Club. Je, sasa tunarudi kwako shabiki, baada ya kusikia hii lineup, wewe unaona nani apunguzwe au nani aongezwe kwenye hiyo lineup, au mwalimu amefeli wapi? Drop comment yako hapo, na nikukumbushe tena pia, kama we ni mgeni na ndo mara yako kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media, habari zinazo trending duniani na Afrika kiujumla. So nikutakie tu mpira mwema. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.